Ving'ong'o au nazali hutamkwa kwa kukutanisha ala za matamshi na kuzuia hewa kupitia kinywani, yaani hewa hupitia puani. Sauti hizi ni ma, na, ng'a na nya. Sauti maelezo. Sauti ma hutamkwa kwa kukutanisha mdomo wa juu na wa chini ili kuzuia pumzi kupitia kinywani. Sauti na hutamkwa kwa kukutanisha ulimi na ufizi ili hewa ipitie puani. Sauti nya hutamkwa kwa kukutanisha ulimi na kaakaa gumu, kisha hewa hutokea puani. Sauti ng'a ambayo ina ritifaa na ng'a ambayo haina ritifaa hutamkwa ambapo pande ya nyuma ya ulimi huinuka na kugusa kaakaa laini tunapotamka, kisha hewa hupitia puani. Ili kuweza kukumbuka nazali ama sauti za ving'ong'o, unaziba pua lako unapotamka, kwa maana huwezi ukazitamka nazali kama umeziba pua lako, kwa sababu hewa hupitia puani. Katika Kiswahili tuna aina tano za irabu, nazo ni a, e, i, o na u. Tutatumia sauti hizi za nazali ili kuunda silabi kwa kutumia irabu. Ma, me, mi, mo, mu. Na, ne, ni, no, nu. Nya, nye, nyi, nyo, nyu. Ng'a, ng'e, ng'i, ng'o, ng'u. Ng'a, ng'e, ng'i, ng'o, ng'u. Kuunganisha silabi ili kuunda neno. Silabi ma na ma tunapata neno mama. Silabi ne na na tunapata neno nena. Silabi nya na nya tunapata neno nyanya. Silabi ng'o na mbe tunapata neno ng'ombe. Silabi ng'u na mi tunapata neno ngumi. Jina langu ni Mwalimu Linda. Karibu.